Gachagua, kuja bwana usalamie watu, wacha nikuweke hii.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto. Today I am a very happy man as your Deputy President that today the people of Kenya are gaining the freedom.
Naam, mtazamaji, ni habari za tanzia zinazozidi kutufikia katika dawati letu la habari hivi sasa. Naam, mtazamaji, pole kwa Wakenya wote walioweza kuguswa na kifo cha ghafla cha mchekeshaji wetu kipenzi Mr. KK Mwenyewe. Leo tunaweza kuzungumzia kile kilichotokea katika hospitali ya Kiambu Level 5, mahali ambapo alikuwa ameweza kukata roho. Jambo hili limeweza kuvunja mioyo ya Wakenya wengi. Kwa maarufu wake Mr. KK Mwenyewe aliweza kujizolea kipindi ambapo aliweza kumwigiza Mheshimiwa Rigathi Gachagua akihudumu chini ya uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza.
Habari yenu mzuri sana, ni Baba County hapa. So leo asubuhi nimeamka nikitaka kushoot vitu zangu hapa because hata nilala huku nikasema leo lazima ni shoot. And then naingia online. First post nikapata Facebook. Oh, Mr. KK Mwenyewe is gone. Nimeshtuka. Nikajiuliza, hapana. Unajua kama kawaida sisi wa Kenya siku hizi ukisikia mtu ameenda, kuna zile site unaendanga kwa social media. Mimi nikaamua kwenda Instagram kuona kama kina Nairobi Gossip, Mpasho, Ghafla, SPM wamepost. Nikaona hajapost. Maybe nikadhani wale watu wanatakanga tu clout. Sasa hivi tunaongea post RIP zimekuwa mingi, MKK is gone, watu wanampost. Kumbe jamaa alikuwa ameenda. Hakuna kitu mbaya kulose, like especially a content creator, msee mwenye alikuwa anawafurahisha, and then all of a sudden mnasikia tu jamaa ameenda. Inauma sana. Mr. KK RIP. Hiyo tu ndio tunaweza sema. Sisi hatuongeangi mingi, but RIP. And please guys, check on your fellow content creators. Sometimes these people, they go through a lot but hawezi ongea. Like ukisikia Mr. MKK alikuwa mgonjwa akakufa pale Kiambu, sijui kwa hospitali fulani hapo. So guys, check on them. These people, they make you happy, but sometimes there's that thing they are going through a lot, but hawaongeangi. Muulize tu, are you okay? Sasa tumeshapoteza mmoja and ni sad.
Naam, mtazamaji wangu, kwa kweli mashabiki wengi wameweza kueleza huzuni yao kwenye mitandao ya kijamii wakikumbuka kwa ucheshi wake wa kipekee na mchango wake katika tasnia ya burudani. Kwa kweli Mr. KK Mwenyewe aliweza kuwa watu wa watu. Hivi sasa anazidi kukumbukwa kwa wema wake aliokuwa akiufanya, ijapokuwa aliweza kupatana na changamoto katika jani yake, safari yake ya utengenezaji wa video katika mitandao ya kijamii. Ila mtazamaji, nafahamu kwamba iwapo ni mara ya kwanza kupatana na video zetu hivi sasa, ni vema iwapo utaweza kubonyeza alama ya like na pia bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Naam, mtazamaji, jambo ambalo linaendelea kusubiriwa na wananchi wa Kenya ni kutokana na taarifa rasmi kuhusu chanzo cha kifo chake Mr. KK Mwenyewe bado hakijaweza kutolewa na familia au madaktari, lakini ripoti za awali ziliweza kueleza kuwa Mr. KK Mwenyewe aliweza kuugua ghafla, kulazimika kupelekwa katika hospitali kwa ajili ya matibabu, na ndipo ambapo ameweza kukata roho katika hospitali hiyo ya Kiambu Level 5 Hospital, jambo ambalo Wakenya hadi hivi sasa hawajaweza kuamini, na hata baadhi ya content creators ama wachekeshaji wengine katika mitandao ya kijamii wameweza kujitokeza kutoa maoni yao na hata kushindwa, baadhi yao kushindwa kueleza jinsi ambavyo hawaamini. Mtazamaji, amini usiamini, jambo hilo limeweza kuvunja mioyo ya Wakenya. Tafadhali tuendelee kuomba na kuunga mkono familia katika kipindi hiki kigumu. Mr. KK, kwa kweli tulikuwa tumeweza kukupenda kwa dhati, ila tunakutakia mapumziko ya amani. Ulitufurahisha, ukatufunza na sasa umeweza kututoka. Tutakutakia upumzike kwa amani. Rest in peace Mr. KK Mwenyewe.
Fellow Kenyans, today I met the outgoing team na tumekunywa chai, na as we always say, hatuna ubaya.
Mumeona tukicheka na Matiang'i, tukishikana mikono na Gicheru. And now before I announce my new cabinet, Gachagua, kuja bwana usalamie watu, wacha nikuwekee hii.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto, today I am a very happy man as your Deputy President, that today the people of Kenya are gaining the freedom. And I want to tell the people of Kenya the truth, because I am a truthful man, that I want to tell them that the freedom that you have been searching for many years, it is finally here. It has come that when I'm given my 200 million, I am going to take a 10% to my pastors, Pastor Dorcas. Wacha niambie watu kweli. Wacha niambie watu kweli. You not under state capture, where state agencies come and intimidate leaders. They come and take what belongs to leaders.
Itumbi, wewe kata hiyo, kata bwana.
The economy was demoralized.
Itumbi, kata hiyo. And now I am going to unveil, and now I am going to unveil my new cabinet. Some of them are here, and some of them will be confirmed by parliament, and some of them will be confirmed by Rachel. Rachel.
Good people, mimi mnajua mimi ni mtu ya kusema ukweli. Na wakati nilikuja hapa nikasimama nikasema hii watu inaitwa wababa inakuja inachukua wasichana ya au vijana wadogo inaitwa broke boys. Inawachukua inawabeba na Range Rover, inawapandisha madege, inawapeleka huko Diani na huko Zanzibar. Inawapatia raha, hii wasichana yenu inawasahau. Wakakuja wakasema mimi ni mtu mubaya, mimi nasema ukweli, wakasema mimi ni mkabila, wakafukuza mimi. Sisi tunataka kuambia wao wasikuje hapa kututishia. Sisi tunawaambia tu ukweli na ni ukweli. Na mimi nimesema hii Januari mimi nitazungumza, na ninaongea na wasee, naongea na hiyo wababa wale iko na tabia mzuri, pia naongea na vijana ya forex, pia naongea na wasanii na wale wengine wana dance pale TikTok.
Jeff, ushaitumia kufuli?
Kufuri.
Yes.
Come on, what do you mean by kufuri?
Padlock.
Padlock.
A padlock. What is a padlock? I mean, the only kufuri I know is the former president of Tanzania, John Pombe Magufuli. What do you mean by padlock?
Ushaitumia such a key?
What is this?
Ni ya kufunga kufuli.
What do you use kufuri for?
To lock the door.
Come on, come on. You use fingerprints to lock the door. I mean, you use fingerprints.
God have mercy upon us.
I don't use this.
Hey.
These are meters.
Yes.
Hey, what do you mean by that?
Wewe Jeff ushaivaa Air Force?
Air Force.
Yeah.
What do you mean by that? The only Air Force, how can you wear an Air Force?
Air Force is a type of a shoe inatambulika kama Air Force.
A shoe?
Yeah.
Yes.
What do you mean by that? The only Air Force I know is the Air Force One that of Donald Trump, the President of the United States of America. What do you mean by Air Force is a shoe?
Hey. Na kiatu yako ikiraruka unapelekanga fundi?
Come on, what do you mean kiraruka? Kiatu ikiraruka unatupa. What do you mean?
Huwezi peleka ishonwe?
Unapelekea Cobra.
Kuna mtu anashona viatu?
Yeah, Cobra.
Cobra?
Hujui Cobra?
Hai Jeff, hujui Cobra?
The only cobra that I know is a snake. I mean a serpent. Hey, hey, you guys. Cobra ni mtu anashona viatu.
Yeah.
Hey, so funny, so funny, so funny.